Wengi 80 na ushe, mayatima wengi, vilema wengi, na wengine wakaangukia kwenda kuangukia Mombasa Shimoni, na kuna wengine mpaka leo hajarudi, washaoa washazaa. Kwa mheshimiwa, hilo uchaguzi uliopita 2005, uchaguzi kwenda Marangi Marangi, kabla ya 2010 Maalim Seif na Dr. Karume walikaa wakatafakari njia ya kwenda, kwa sababu njia tulikuwa tunakwenda si njia sahihi, ni njia ambayo italeta nakama katika nchi. Tukakubaliana wacha kabisa, watarakilishi ikafanya kazi, ikafanya referendum, ikaundwa serikali ya umoja wa kitaifa chini ya sheria ile iliyoundwa na tarakilishi na chini ya uchaguzi uliofanyika, ili Wazanzibari waulize wanataka serikali ya taifa au hawataki. Wanaotaka wameshinda, na serikali ya taifa iliundwa. Imeundwa serikali ya taifa kwa busara na hikma za viongozi wa pande mbili. Maalim Seif utampiga, utamuadhibu, utamtukana. Katika mtu alitukana nchi hii hakuna kama Maalim Seif. Katukana yeye na mkewe na wanawake wote, lakini Maalim Seif alikuwa ni kiongozi. Kiongozi anatakiwa awe na ngozi madhubuti, ngozi nene, ngozi nene isiyoingia mshale. Huyo ni kiongozi madhubuti. Na Maalim Seif alikuwa na ngozi ngumu, akivumilia, akistahamili chaguzi zote sita. Maalim Seif ni mshindi. Maalim Seif muda wote ndiye mtu pekee alikuwa akiweka amani Zanzibar. Sio yote hatokee mtu hata akisifu mimi ndio, hapana. Amani na utulivu wa Zanzibar umeimarishwa, umewekwa, umedumishwa na Maalim Seif Sharif Hamad. Muda wote alikuwa akichunga kuona kwamba amani na utulivu Zanzibar unapatikana, na kabla ya kufa, kwa nia yake njema kabisa, katuweka pahala penye mstari. Tupo pahala penye mstari, na yote yule akiwa yuko chama tawala, akiwa chama cha ACT au chochote kile, akaenda kinyume, basi ninaamini kabisa kwamba laana itamfika, hatoachwa hivi basi, kwa sababu Maalim Seif alikuwa na nia safi, nia thabiti, na akitoa kauli thabiti na kuamini kila njia, na hakuna sababu yote ile ya kukengeuka. Sisi tunasema kwamba chaguzi zote Zanzibar zilikuwa na matatizo makubwa sana, lakini tatizo kubwa ni kwamba haiwezekani kwa nyinyi mkae mzungumze baada ya uchaguzi, baada ya kushavuruga vuruga, baada ya kuiba kura, baada ya kupiga piga watu, baada ya kuua watu, baada ya kuumiza umiza watu, halafu tena mseme tukae tuzungumze. Masuala hayo tulifanya kuonekana ni watu wajinga kwa jumla. Mfano tunao sisi uchaguzi wa 95 unakumbuka, uchaguzi wa 2000 unakumbuka. Katika chaguzi mbaya zao ni 2020. Zile zilikuwa ni hujuma, Hujuma za kuhujumu kura za wananchi waliochagua kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa, ile ni hujuma ya kuhujumu haki za wananchi, haki za Wazanzibari. Hayo tunawatia mbele Mungu wenyewe, hujuma hiyo wanajua, na Mungu anawajua, na Mungu vya kuwalipa anajua yeye. Tumeenda katika uchaguzi wa 2020, yanatokea mnayajua, hamyajui. Ilikuwa si uchaguzi, ilikuwa ni vurugu mechi. Ilikuwa nini? Uchaguzi ukesha, sisi wengine hatujui kumetokea nini, tulikuwa ndani nyanga nyanga, hatujui yalikuwa nje yalikuwa ndani. Lakini Mwalimu Seif alisimama kidete, msimamo wake ule ule, hakutetereka wala hakuvunjika moyo. Nikasema quality ya kiongozi kama Mwalimu Seif ni shida sana Zanzibar. Baada ya yote yaliyofanya pale 2020 na yote ya nyuma, Mwalimu Seif aliweza kukaa meza moja na Dr. Hussein ambaye akachukua nafasi ya urais baada ya matatizo yote kutokezea pale Zanzibar. Alikaa kitako akazungumza naye mpaka akafikia mwafaka wa kufikia. Mungu amrehemu Mwalimu Seif akatuacha hapo, akatuacha hapo. Sasa basi, hapo alipotuacha lazima tupaendeleze, hakuna kurudi nyuma. Tutaendelea kudai haki ya Zanzibari hiyo masuala mamlaka kamili bila kurudi nyuma, na tutaendelea kufanya mazungumzo kuona kwamba serikali ya umoja wa taifa ambao Wazanzibari chaguo lao inaendelea kuwepo Zanzibar. Sisi wengine hatujui kumetokea nini, tulikuwa ndani nyanga nyanga, hatujui yalikuwa nje yalikuwa ndani. Lakini Mwalimu Seif alisimama kidete, msimamo wake ule ule, hakutetereka wala hakuvunjika moyo. Nikasema quality ya kiongozi kama Mwalimu Seif ni shida sana Zanzibar. Baada ya yote yaliyofanya pale 2020 na yote ya nyuma, Mwalimu Seif aliweza kukaa meza moja na Dr. Hussein ambaye akachukua nafasi ya urais baada ya matatizo yote kutokezea pale Zanzibar. Alikaa kitako akazungumza naye mpaka akafikia mwafaka wa kufikia. Mungu amrehemu Mwalimu Seif akatuacha hapo, akatuacha hapo. Sasa basi, hapo alipotuacha lazima tupaendeleze, hakuna kurudi nyuma. Tutaendelea kudai haki ya Zanzibari hiyo masuala mamlaka kamili bila kurudi nyuma, na tutaendelea kufanya mazungumzo kuona kwamba serikali ya umoja wa taifa ambao Wazanzibari chaguo lao inaendelea kuwepo Zanzibar.
Hatuwezi kurudi nyuma. Kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Mazrui, kaza mwendo, chama chetu kisonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Asante sana, hakuna kurudi nyuma. Mimi nataka nimpongeze rais kwa kusema kwamba yeye yuko tayari kwa mazungumzo. Dr. Hussein kafungua milango wazi ya kuendeleza mazungumzo.
Mimi hiyo naunga mkono 100%. Mada kafunga milango, milango haijafunga, tutakwenda na tuzungumza, tutakwenda na kuzungumza kwa lengo la kujenga Zanzibar mpya.